Huku mafuriko yakiendelea kuathiri maeneo mbalimbali humu nchini, katika eneo la Tana River kambi zaidi zinaendelea kukumbwa na changamoto, huku wakereketwa wa haki za watoto wakiendelea kutoa ufahamu kuhusu kulinda watoto wakati huu wa mafuriko. Vijiji vya Danisa na Ankolte vina familia zaidi ya 2000 vimekumbwa na uhaba wa maji safi ya kunywa, ukosefu wa vyoo na hata shule. Wakizungumza na wanahabari, baadhi ya waathiriwa wa mafuriko wamedokeza kuwa watoto wamekuwa wakikumbwa na changamoto zaidi kwa kukosa mahitaji ya kimsingi.
There is no water in the village. There is no toilets in the village. So girls are forced to go to the bushes and they are forced to go kilometers to go and fetch for water. And that means girls are more vulnerable.
Vio hatuna kabisa kwa hivi saa hii. Kuna wakati ilikuwa afisa wa afya wameleta chokari sita, sisi tumepewa tatu, Onkolde imepewa tatu. Temporary ile local ile za nylon na imekatika yote hiyo. Saa hii hatuna kabisa, tuko flat.
Wale wasichana hawana mahali ya kusoma, wako chini ya mti, pengine wakikaa wako katika mwezi wao, wanaweza wakawacha wakapata ile nini pale mahali ambayo iko nje, wakaona haya sana.
Kwa sababu wakiwa na hizo period kwa wakati hawana ile kitu ambavyo inaija kujistiri nao, itabidi ina affect kwa psychology yake ya mtoto kuenda kusoma vizuri.